Unapoanza maombi, usianze na kukemea, usianze na kuvunja, usianze na kung'oa. Anza kueleza ukuu wa Mungu uliye naye. Mungu uliyekuwa nami katika safari ukanilinda, ndiye Mungu utakayenilinda na hili jaribu. Mungu uliyenitetea kwenye ile ajali nikatoka salama, uliyekuwa pamoja nami pale hospitali, roho ya mauti haikuniondoa, ukanilinda, ndiye utakayenilinda hapa. Mungu uliyenisaidia nikasoma, Mungu uliyenisaidia nikapata kazi, Mungu uliyenitetea pamoja na upinzani wote kwenye malango, lakini ulikuwa pamoja nami, ndiye utakayenisaidia. Anza kuelezea ukuu wa Mungu uliye naye. Anza kulielezea hilo jaribu ya kwamba Mungu uliye naye ni mkuu kuliko hilo jaribu. Daudi akasema, Mungu aliyekuwa nami kule porini akanilinda, alipokuja dubu nikamshika, nikamrukia, nikamuua. Aliyekuwa nami ndiye atakayekuwa nami. Mungu aliposikia hiyo sentensi alishuka akamtetea mtu anaitwa Daudi. Mungu akusaidie. Elezea ukuu wa Mungu wako, elezea jinsi anavyokupenda, alivyokulinda, akakuinua, akakubariki. Mwelezee Mungu anavyokupa fadhili zake kila inapoitwa leo. Mungu akubariki na uone mkono wa Bwana, ukawe na mwezi wa baraka, na Mungu akubariki. Amen.